Throughout this week tumekuwa tukisomewa of betrayal. Judas Iscariot betrayed Jesus. As leaders ama viongozi, tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo. Tuwe tumechaguliwa, tuwe tuko kwa jumuiya zetu, tuwe tukue kwa kanisa. Tuangalie hayo majukumu, na ndio maana tumeona makasisi wetu wa Kikatoliki leo, siku ya Alhamisi, wakirudia yale, wakijikumbusha yale majukumu yao. Kwa hivyo tunasoma somo hapo, na somo ile tunasoma hapo ni kwamba sisi wote tukue wazazi, tukue youth leaders, tukue viongozi wowote wale, hata wa kibiashara, tujumuike na tuwajibike kwa majukumu yetu, na iwe ni majukumu ambayo ukiyatenda utafurahia. Kwanza wewe mwenyewe utafurahia yale unayotenda. Na tukiwa hapo niseme ya kwamba tunahitaji imani. Nimeona we have a lot of political intolerance in this country. Tumeona kule Nairobi yaliyoendelea kule, furugu furugu kanisani, kisa na maana, kuna naibu wa rais ambaye hatumpendi. Nafikiri tuhurumiane na tukue na utu, na ujue unaweza kuwa kwa uongozi leo na kesho utakuwa. Unaweza kuwa leo wewe ni mkubwa mahali, kesho hautakuwa, kwa sababu before ukue kile ulicho sasa kulikuwa na mtu mwingine, na baada yako kutakuwa na mtu mwingine. Kwa hivyo ni lazima tukue na ule utu na tuvumiliane kama Wakenya na kama viongozi. Na niseme, nimesikia kuna viongozi wawili wa Kikalenjin ambayo ni mahali rais anatoka, wanataka kupotosha wananchi wa Kenya na dunia ya kwamba ati rais hawezi enda term moja, na Kenya hakuna mmoja ashaiwahi enda term moja. Na hata nimemsikia seneta mmoja ambaye ni lawyer na namheshimu sana wa kule Nandi, anasema ati hata Kibaki alipoona anashindwa walifanya ukarabati. Hiyo ilikuwa enzi zile, saa hii hakuna. Kama taifa la Kenya ni ngumu sana, tunakuwa na rais ambayo dunia mzima yeye ndiye namba 2 kwa ufisadi na namba 1 katika bara letu la Afrika, na mnataka tujivunie kuwa na rais kama huyo? Ni kweli rais anatuambia tusiongee maneno ya usalama, haswa military yetu. Namwambia ni sawa, hiyo ni sawa, lakini amefanya historia. UDA na Kenya Kwanza ndio administration ya kwanza tangu tupate hatamu zetu za uongozi, tuona ya kwamba Chief of Defense Forces ati anakufa akiwa ofisi, ati kwa sababu ya ajali. Amefanya historia hiyo. Wakati historia ya nchi hii itakapoandikwa, hiyo itakuwa katika hiyo historia. Jambo la pili, ni mara ya kwanza katika taifa la Kenya kuona ya kwamba ile influence tumekuwa nayo katika hata zile nchi majirani ambayo sisi tumekuwa kama mwanachama, kama East African Community, image ya nchi hii ni mbaya zaidi, na influence yetu imeenda chini kabisa. Kisa na maana, tunaingilia maneno yetu kule Sudan, tunajua nini inaendelea huko. Katika nchi hizi jirani, matamshi yetu kuna vile imekuwa ikichukuliwa. So lazima rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akuwe ni rais na akuwe ni rais wa jamhuri kikamili kama marais wale wengine wamekuwa pale. Haiwezi kuwa ufisadi leo, leo hii ile ripoti imetoka na si yangu, iko kwa dunia yote. Kenya ni 123, the most corrupt, almost a failed state. Imeingia katika hicho wakati wa hatamu za uongozi wa Kenya Kwanza na UDA. Lazima haya maneno tuangalie na tutayazungumza, na ndio maana naambia wale viongozi wawili waache hiyo wanaleta nchi hii. Nataka hata Kenya Kwanza iwaonye. Hiyo is a very dangerous talk because Kenyans are united now more than ever to take away UDA and Kenya Kwanza nyumbani asubuhi na mapema.
Sasa itakuwa aje mtu atakatalia hapo? Ikiwa Trump alienda nyumbani, hata hapa Kenya ni nini? Hiyo tuangalie sana na tuangalie kama viongozi ni matamshi gani tunazungumza kwa raia wetu. Na mwisho niseme ya kwamba there is no democracy without free press freedom. Freedom ni lazima ikuwepo. Hakuna haja ya serikali hii ya UDA hailipi our media houses zile ziko huko, wanawakalia, alafu wakiona wanataka kutangaza vitu ambazo haiwapendezi, wanaanza kuwarushia maneno, wanaanza kuwaambia license hatutawapea, tutatoa hii license. Tuachane na hiyo. Democracy is founded under the principle of free freedom of press. Na tunataka watu wanahabari katika taifa letu wawe huru. They need to hold leaders, Mwangangi included, to account. Haiwezekani ya kwamba ati wewe Mwangangi ukizungumziwa unakuwa ni kama unataka kutumia mali ya umma na vitengo vya umma kudhulumu watu. Hiyo hatutakubali kama Wakenya, na mkitaka turudi streets, we will go back to ensure there is free freedom in this country for everyone, press included. Ewe, ushirikiano ulioko pale kwanza ni wa Kenya against serikali ya UDA na serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ndio mwanzo. Ya pili ni muungano wa viongozi wetu wa kitaifa ambao ukiongozwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, rais ama naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Rigathi Gachagua ama Riggy G, na tuko hapo. Kila mtu yote ako hapo. Ile tunawahimiza, tunawaombea wasiwe wakatengana, because hiyo ndio Kenya Kwanza wangefurahia kuona watengane kidogo ndio wapitie pale. Yeah.